Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla awaonya madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya, awaambia watimize wajibu wao, waache kumuingiza kwenye maamuzi yao ya halmashauri kwa wafanyabiashara.
Nitumie jukwaa hii kuwaambia watu wa jiji la Mbeya na hasa madiwani wa jiji la Mbeya. Leo tumeshughulikia swala hili hapa. Wenzenu wa Uhindini na wenyewe wana kilio, wangependa ifanyike kama hivi hapa. Tofauti ya hapa na kule, hapa aliyekuwa na ardhi ni SIDO, kule mwenye ardhi ni nani? Jiji. Sasa uamuzi wa kwanza walioufanya wakasema pale eti wanataka kuweka parking ya magari. Hebu sikilizeni, tunao viongozi ambao wanaweza kakaa wakasema eti pale katika tatizo letu la hapa mjini kote eti parking ikae pale Uhindini. Inahitaji digrii kuelewa maamuzi haya sio mazuri. Kwa hiyo walipokaa pale nikawaambia ni aibu kama mtakaa wananchi hao wana shida ya soko, nyie mkabadilisha muweke parking. Nikawakataza kwamba mradi wa parking haufanyiki, hata mimi nitaonekana sifai. Kwa hiyo baada ya hapo tukakubaliana kwa muda basi wale wafanyabiashara wakae pale. Tumeenda pale, nimekuja kugundua majina ya madiwani wanaotaka vyumba zaidi ya 170, wala sio wahanga. Nikasema tuhakiki, tuhakiki, ikawa nongwa. Kwa hakiki niliwapa siku 21, leo ni miezi 4. Baada ya hapo wakafanya maamuzi, wakakubaliana na National Housing kwamba pale patajengwa kitega uchumi kizuri kikubwa. Ni maamuzi ya kwao, lakini badala ya kuwashirikisha, kuwaambia huo uamuzi, wanamtupia mkuu wa mkoa. Na usikaje tena hapo. Nawapa message, wakae na wale watu wawaeleweshe, wao ndio wenye maamuzi, wasililete kwa mkuu wa mkoa, watimize wajibu wao. Mkuu wa mkoa anapinga yale maamuzi yasiyokuwa na tija kama ya parking. Kwa hiyo wao kama wenye ardhi na wakikaa wakaamua wasimamie msimamo wao, lakini pia kuwapa taarifa na kuwashirikisha wale au watafaidikaje pale ni swala lao, sio kumtupia lawama mkuu wa mkoa. Hiyo message iwafikie. Tumewachagua, tumewaamini, wasikwepe majukumu yao pale Uhindini. Na kama watafanya maamuzi ambayo sio, watakuja kulaumiwa baadaye, na muda sio mrefu ni mwaka 2020. Kwa hiyo ukisema mkuu wa mkoa analijua ana nini, mbona siku walipowapeleka wawekezaji hakusema tunampongeza mkuu wa mkoa kwa kutuletea, ila tu ili kuwakwepa wananchi wanasema mkuu wa mkoa analijua. Kwa hiyo wao kama jiji wakifanya uamuzi ni wa kwao, wausimamie, lakini uamuzi wenye tija, lakini sio kuhamisha maamuzi kwamba mimi naweza nikakaa pale ndio nikasema sasa hivi hapa utakuwa mradi A, hapa kutakuwa mradi no. Wasimamie yale ambao wao wanaamini yenye tija na maslahi kwa wananchi wao wa mkoa wa Mbeya. Wasihamishe matatizo. Zaidi ni kuahirisha kila siku. Kwa hiyo wananchi watakuja kwa mkuu wa mkoa, naambia rudini jiji, alafu nendeni kwa mkuu wa mkoa. Kwa nini wanakimbia dhamana yao? Kwa hiyo hii message waipate na wafanye maamuzi ambayo yenye tija kama hapa tulivyofanya wenzao SIDO.